Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Uende keti mahali unapatikana na Mungu aone presence yako
May you gonna have a seat. May the Lord see your presence into his presence.
ndani ya presence yake. Uko ndani ya presence ya Mungu, Mungu aone uwepo wako ndani ya uwepo wake.
We are into the presence of God. May the Lord see your presence into his presence.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tunazungumzwa na kufunzwa na watumishi wa Mungu
We are being taught by men of God
kuhusu nguvu ya sadaka.
about the power of offertory.
Haleluya.
Amen.
Na kweli watumishi wa Mungu walituzungumzia mengi.
And for real men of God spoke a lot.
Katika siku 13 walituzungumzia mambo mengi.
Through these 13 days, they spoke a lot.
Na kweli tulielewa mengi na tulifahamu mengi.
And we understood a lot and received a lot.
Na siku ya leo kufuatana na yale tulifunzwa, niliona siku ya leo tuombe.
And today, according to what we are taught about, today we're going to pray.
Haleluya.
Amen.
Niliona leo siku ya leo tukemee.
Today we're going to rebuke.
Niliona siku ya leo tufukuze.
Today we're going to chase.
Niliona siku ya leo tukatae vitu vingine ndani ya maisha yetu.
We're going to refuse other things into our life.
Kile utakatala kitakukatala.
What you're going to refuse into your life, it's going to refuse you.
Kile utakubali kitakukubali.
And what you're going to accept, it will accept you.
Kile utaamini kitakuamini.
What you shall believe in will believe in you.
Na kile utakatala kuamini hakitakuamini.
And what you don't believe in won't believe in you.
Haleluya.
Amen.
Leo madhabahu ile tunaita les autels négatifs mu Kifaransa
Today, the altar that we call the negative altars in English, it is disturbing a lot of children of God.
inatesa watoto wa Mungu wengi. Madhabahu ya matokeo mabaya, madhabahu ya vitu vibaya, ndiyo leo inatesa watoto wa Mungu wengi.
The altars of evil reaction of all evil things. Today it is disturbing children of God.
Ndiyo leo watoto wa Mungu wengi wanaikalia.
That is why people of God are settled on negative altars.
Les autels négatifs ndio zinatawala watoto wa Mungu wengi, na watoto wa Mungu wanatupilia les autels positifs.
They are reigning into children of God. And children of God are forsaken positive altars.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana unaona unaweza kuwa Mkristo,
That is why you can be a Christian.
unaomba, unafunga, unafanya yote.
You can pray. You can fast. You can do everything.
Mekuko madhabahu ishawekewa mu maisha yako yenye inabidi ubomoe kusudi maisha yako iendelee, yenye unabidi ubomoe kusudi upate furaha ndani ya dunia hii, yenye unabidi ubomoe kusudi yale uko nafanya upate faida ndani.
But there is an altar that was placed in your life. And you need to rebuke for your life to go straight up. You need to rebuke for you to be joyful. You need to rebuke for what you're doing to get and not earning.
Unafanya buchuruzi, unatumika kazi, unafanya yote yale wengine wanafanya.
You are doing commerce. You are working. You are doing whatsoever others are doing.
Sio kusema ndugu mpendwa haujui kufanya, unajua kufanya.
It is not because you don't know how to do. You know how to do.
Sio kusema ndugu mpendwa uko mvivu, hauko mvivu, unatumikaka saa batu bengine.
It is not that you are weak. You work like others.
Me matukio ya kazi yako ni nini?
But the effects of your work,
Haujiulize.
you are not asking yourself,
Pourquoi mwingine anafanya hiki anaendelea?
why others are doing this and prospering?
Pourquoi mie nafanya siendelee?
Why am I doing it and not prospering?
Pourquoi mwingine anaolewa?
Why are they getting married?
Pourquoi mie siolewe?
Why am I not getting married?
Pourquoi wengine wanashuhudia?
Why are others testifying?
Pourquoi mie sishuhudie?
Not me.
Kuna shida.
There is a problem.
Na ile shida inaweza kuwa madhabahu iliwekewaka ndani ya maisha yako.
And that problem, it can be an altar that was placed into your life.
Madhabahu ni kitu gani?
What is an altar?
Bali tufundisha hapa na madhabahu ni kitu najengwa kwa kupatanisha Mungu na mwanadamu.
We are taught that the altar is something that is putting a liaison between God and the human being.
Haleluya. Ile kwa madhabahu tunaita madhabahu positive.
And there are those positive ones
Ndio inapatanisha mtu na mbingu, kiumbe na ule aliyekiumba.
that is making you to be coordinated to the heaven.
Na kuna kuwa madhabahu negative, ile inapatanisha mtu na shetani, mtu na mapepo, mtu na mateso.
And there are negative altars that is making a liaison between you and the devil, you and suffering.
Inakuambatanisha, inakupatanisha na vitu kama na bile.
It is making a liaison between you and such.
Haleluya.
Amen.
Na ile madhabahu
And those altars,
positive ni mtu anajengaka,
the positive altars, someone is the one who built.
na madhabahu negative ni mtu anajengaka.
And the negative ones, someone is the person who built.
Madhabahu negative mtu anaweza ijenga mukujua ye mwenyewe, mukutaka yake mwenyewe, juu ya chuki ama juu ya kujipendelea.
And a negative altar, you can do it by willingly, just because You love yourself.
Anapenda yetu njo apparaître mu famille, yetu njo aitwe mtu fulani mu famille, yetu njo akwe naombewa mu famille, yetu njo akwe anarenire batu mu famille, jina yake tu njo isilikane mu famille.
You want to appear in the family. You want to be called someone in the family. You want to be looked in the family. You want to dominate over in the family. You want your name to be spoken into the family.
Na anajengea batu bengine ba famille mazabau,
And they build the altar for others.
na anaweka maneno hakuna mwingine atasikilikanaka isipokuwa mie.
And they speak was, there is no one else who they will talk about if it's not me.
Anaifanya kwa kutaka yake.
They do it willingly.
Kuko mazabau negative inafanyiwa kwa watu bila kusipojua.
And the negative altars that are done by people without knowing.
Mtu anafaa kitu hajue vyenye anafanya.
You are doing something without knowing.
Me maeffet yabo, maeffet yayo ama tukio yayo, wengine ndio waenda subiri consequence ya kusipokujua yako.
But the effects, I mean, there are others that are suffering from the consequences of your not knowing
Oh, haleluya. Ya kusipokujua yako.
by your lack of knowledge.
Kuna mazabau ingine yanajengewa juu ya negligence.
There are other altars that are being built because of negligence.
Israel ilijikuta mutumwa juu ya negligence ya baba yabo Abraham,
Israel found themselves into slavery in Egypt because of the neglection of their father Abraham.
na kizazi yote ikajuta mutumwa
The whole generation found themselves into the slavery in Egypt.
juu ya negligence fulani. Swate wewe baba, swate wewe mama, swate tate yako, shangazi yako,
For neglecting your father, mother, maybe your grandparents, maybe your relative.
swate ndugu yako fulani, anaweza fanya kizazi yote anaweza ijengea madhabahu.
Because of neglecting, he can build an altar for the whole generation.
Haleluya.
Amen.
Unaweza toka tunasema nini, nenda kwa mfumo,
You can decide to go to a witch doctor,
me haujue matukio yako ya kwenda kwa mfumo ni matukio gani.
but you don't know the effects after you going to the witch doctor.
Wanakuambia leta kuku ya mweupe, leta kama nini, leta, unabileta.
They tell you, bring a white hen.
Wewe unaona tu saa unabileta juu ya mtoto fulani apone mwenye alikuwa mgonjwa.
You think you have bought it because your child gonna get healed.
Na kweli mfumo anakutengenezea vitu, unaona ule mtoto anapona.
And yes, they make for you a medicine and the child gets healed.
Me mfumo anakamata nini? Baraka, ama anafunga jamaa.
But the witch doctor has attracted the blessing.
Ndio maana Biblia inasema mon peuple est péri par manque de connaissance.
That is why the Bible says, my nation is perished by lack of knowledge.
Wakati haujue unaweza jengea jamaa yote madhabahu na jamaa inapotea.
When you don't know, you can build an altar for the whole family.
Unaweza kuwa baba ndani ya jamaa.
You can be a father in the family.
Unasikia tu mwili na kusukuma.
And you feel like your body's pushing you.
Unaenda fanya vitu vya bwezekane kufanya ndani ya jamaa, na vile vinabeba madhabahu ndani ya jamaa, vinafunga jamaa yote.
And you do things in the family, and that takes the family.
Ni kusema kuna ile madhabahu inawekewa juu ya kusipo kujua
There are those altars that are placed because of lack of knowledge.
na inatesa jamaa yote.
And it makes the family suffer.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wale walipenda wakuwe wa patron, wakuwe wa shefu, wakuwe wakasakrifia jamaa yote. Ni madhabahu waliweka.
There are those that wanted to be rich and they sacrificed the whole family. It is an altar that they built.
Madhabahu. Madhabahu.
The altar.
Tutenda soma neno la Mungu ndani ya kitabu ya Genèse chapitre 8.
We're going to read the word of God into Genesis chapter 8.
Pale pale tulikuwa ku Genèse chapitre 8 kwenye kichwa neno yetu iko.
Genesis chapter 8, where the head, the title,
Batsome verset 21. Tutashimama na tufuate msomaji katika jina la Yesu.
Genesis chapter 8, verse 21. We are reading in the name of Jesus.
L'Éternel sentit une odeur agréable.
The order of the sacrifice pleased the Lord.
Et l'Éternel dit en son cœur,
And he said to himself,
je ne maudirai plus la terre
never again will I put the earth under curse because of what people do.
à cause de l'homme, parce que les pensées du cœur de l'homme sont mauvaises dès sa jeunesse.
I know that from the time they are young, their thoughts are evil.
Et je ne frapperai plus tout ce qui est vivant,
Never again will I destroy all livings
comme je l'ai fait.
as I've done this time.
Amen. Shangilia neno la Mungu.
Clap for the word of God.
Nilitafuta anza kwanza kukwambia
I wanted to start by telling you
mazabau positif ndiyo inaweza kuanile mazabau negatif ndani ya maisha yako.
the positive altar, it is the one that can cancel the negative altar in your life.
Kusudi mazabau mubaya ama mazabau ya mubaya itoke ndani ya maisha yako,
For the evil altar to Come out into your life, the first thing you should build a good altar.
Kitu ya kwanza inaomba ujenge madhabahu ya mzuri. Juu madhabahu ya mzuri ndio itaanile ile madhabahu ya mubaya.
Because a good altar is the one that's going to cancel the evil one.
Hauwezi anile madhabahu negative yenye iliwekwa na watu kwa nguvu zako ama kutaka yako.
You can cancel an altar, a negative one, that was placed by people, by your strength or your knowledge.
Haleluya. Kusudi kuanile kuna principe tu moya yenye inaweza kuianile, na pale ndio tuko nasemea nguvu ya sadaka ni kujenga madhabahu ingine na kuweka sadaka juu ya hiyo madhabahu.
For it to be cancelled, there is only one principle that can take away the evil altar. And that is where we are talking about the power of sacrifice. It is building another altar and placing a sacrifice on that altar.
Haleluya.
Amen.
Njo inaweza kuanile madhabahu fulani iliyokuwa kwa maisha yako.
That is the only principle of removing the negative altar in your life.
Na pale tunaona nguvu ya sadaka.
And there we are seeing the power of offertory.
Unajua Noe alikuwa mtu sawa na sisi.
You know, Noah was a person like us.
Noe alikuwa baba sawa na sisi.
He was a father like us.
Na Noe Mungu akamuita.
And the Lord called Noah.
Mungu akaambia Noe, unijengeye.
The Lord said unto Noah, build
Haleluya. Unijengee baneta ni arche Mswahili.
Safina.
Unijengee safina.
Build the ark.
Na kwa kuestime tunaona kama Noe kwa ile wakati
And by that time,
alikuwa papa, alikuwa jeune papa.
Noah was a father.
Alikuwa na nia ya kutengeneza kutumika juu ya jamaa yake.
He also wanted to work for his family.
Alikuwa na nia juu ya kufanya naye apparaître ndani ya dunia.
He also wanted to work and be appeared in the world.
Lakini Mungu anampatia charge, jenga safina.
But the Lord gave him a work, build the ark.
Haleluya. Na Noe alisikia sauti ya Mungu.
Noah listened to the voice of God.
Noe akaanza jenga safina, yeye na batoto yake bakenya mukazi kujenga safina.
He started building, him and his children. They started the work slowly, slowly, building the ark.
Na safina haikujenga siku mbili, siku tatu.
Not for 1 day, 2 days, 3 days, neither.
Alijenga miaka na miaka.
It was built for years.
Haleluya.
Amen.
Nikusema Noe aliacha bingine vitu vyote
That is to say, Noah left everything
juu ya kujifocalize mukile kenye Mungu anamwambia afanye.
to be focused in what the Lord told him to do.
Na alikuwa anakifanya juu ya nini?
And he was doing it. Why?
Juu ya kuepusha ama kuokoa dunia mzima.
To save the world.
Hakukuwa anaifanya juu ya jamaa yake mwenyewe, na alikuwa anaifanya juu ya upendo ya watu wengine.
He was not doing it for himself, but he was doing it for the love of others.
Haleluya.
Amen.
Santa Noe iko anajenga safina.
100 years building.
Ni kusema Noe anaacha vitu vyote.
Noah forsake other things.
Noe, Biblia inasema watu wanaanza mchekelelea.
The Bible says they started laughing at him.
Noe watu wanaanza muona, wanamuona sasa anapoteza akili.
They were thinking that he's full.
Imagine bien aimé.
Imagine it.
Wakwambia kuko kitu mwe natafanyika.
They tell you there is something that is going to happen.
Habakwambie date fulani kitafanyika.
They tell you on this date it's going to happen.
Kisha unapitia une année deux ans ungali na kichunga.
And it gives you 2 years you are waiting for you.
Kui maisha yetu ya leo hautakuwa desi.
Are you not going to be disappointed?
Utasema huyu bwana iko saa alisema, iko saa kuelewa mzuri alisema. Iko saa kuelewa mzuri venye alisema.
Like maybe I didn't understand well the voice.
Haleluya.
Being patient for 2 years.
Tubaki makini kwa sauti ya Mungu.
Let us be careful to the voice of God.
Na sauti ya Mungu ikitoka haitarudi bila kufanya jambo fulani.
When the voice of God comes, it goes back with doing something.
Amini ile jambo ndugu mpendwa.
Just believe.
Wakati Mungu anasema ikawie isipokawia, mwisho na mwisho itatimilika
When the Lord speaks, though it takes time, day after day, in future, it's going to happen the way he said.
na itafanyika vile vile Mungu alisema. Noe hakuacha.
Noah didn't forsake.
Noe aliendelea kujenga safina.
He kept on building the ark.
Safina iko free ya sacrifice ya Noe.
The ark is a fruit of his sacrifice.
Haleluya.
Amen.
Safina iko free ya sacrifice ya Noe.
It is a fruit of Noah's sacrifice.
Me wakati Noe iko najisacrifice juu ya kujenga safina,
But when Noah was sacrificing himself,
Noe hakujua tukio, hakujua tukio gani itatoka juu ya ndani ya hiyo safina.
Noah didn't know what is going to happen.
Bien-aimé, jisacrifier.
Beloved, sacrifice yourself.
Ujitoe kwanza we mwenyewe kama vile sadaka.
Give yourself as a sacrifice.
Jitoe mwenyewe kwanza kama vile sadaka na utaokoa jamaa yako yote.
Give yourself as the living sacrifice, and you're going to save your family.
Neno la Mungu linasema atakayeamini ataokolewa yeye na jamaa.
The Bible says the one who will believe will be saved, him and his family.
Ndio inabidi ujitoe kwanza.
First, give yourself.
Usahabu mafuta, usahabu koti, usahabu maspersa, usahabu magrasi pere.
Forget the oil. Forget the suits. Forget those expensive clothes. Forget those clothes.
that you know.
Ujitoe kwanza mkazi ya Mungu.
First, give yourself into the work of God.
Na bile vyote nyuma ya kujitoa, ndugu mpendwa, vitakuya baadaye.
After giving yourself, beloved, it's going to follow you.
Bile vyote unatamania, bile vyote unatafuta, bile vyote hauyafikia, vitakuya baadaye weye kwanza ukijitoa.
Whatsoever you want, whatsoever you are looking for, whatsoever you have not touched, it will come after. First, sacrifice yourself.
Ona hali ingine ya kubomoa madhabahu negative ndani ya maisha yako
It is another way of rebuking the negative altar in your life by giving yourself.
ni kujitoa kwanza, na vingine vitakuya baadaye.
And others going to come after.
Hapa tunatoka soma mu Genèse 8:21,
We are from reading Genesis 8:21.
tunaona Biblia inasema
The Bible says,
gisi Noe alimtolea Mungu sadaka katika madhabahu,
the way Noah offered the sacrifice on the altar
kisha deluge kunyesha ndani ya dunia, watu kukufa,
after the storm, the heavy rain,
kisha uharibifu wote Mungu anasauve Noe na jamaa yake na manyama zingine.
after the Lord saving Noah and his family from the heavy rain,
Dokta alituzungumzia ile maneno vizuri,
the doctor spoke well.
na watumishi wa Mungu walipita mbele walituzungumzia ile maneno vizuri, kusema kama aina yote ya manyama iliingia ndani ya safina, na hiyo manyama hazikukulana, zote zilikula chakula hii moya.
And man of God also spoke well, saying that all kinds of animals went into the ark, and they did eat themselves. They ate one food.
Mekisha yale yote, Noe mkutoka musafina, Noe hakutitibe mudunia.
After all that, Noah leaving the ark, Noah didn't back it.
Noe hakusema nianze jenga nyumba yangu.
He did not look for the way to build his house.
Noe hakusema nianze ekonomize kitu fulani.
He did not say, I should keep money for this.
Noe kile kenye alikuwa nakyo akajenga kwanza madhabahu na kukitolea nani?
Noah, the first thing he did, he built the altar and gave to God.
Mungu. Haleluya.
Amen.
Madhabahu unayojenga ndiyo itaondoa madhabahu negative ndani ya maisha yako,
The altar you're building is going to remove the negative altars in your life.
kusudi ile madhabahu mubaya inakutawala itoke.
For those evil altars to go away, first build the good altar that is going to cancel the old one.
Jenga kwanza madhabahu ingine itakayo anile ile madhabahu. Na wakati Noe anajenga madhabahu pale, njoo Mungu akasema, haleluya, one madhabahu ilikuwa imekwisha jengewa juu ya dunia, na Mungu akasema sitaharibu tena dunia, kwani mwanadamu mawazo yake inabaki mawazo mubaya.
When Noah built the altar, that is when the Lord spoke. The altar was built. And the Lord said, I will never destroy the world. For a human being, his thoughts are evil.
Nini ilifanya ile sauti ama Mungu anile mipango mubaya alikuwa na juu ya mwanadamu?
What made the Lord to cancel the evil plan he had upon humanity?
Haleluya. Sadaka ya Noe.
The sacrifice of Noah.
Wakati alisikia harufu, wakati aliona Noe anajenga madhabahu, Mungu akabadilisha mipango yenye alikuwa nayo juu ya mwanadamu.
When he felt the order, when he saw Noah building the altar, the Lord changed his plan that he was planning for humanity.
Haleluya.
Amen.
Yale yanaweza kubadilisha mipango yote.
What can change every plan?
Wachawi walipanga, walozi walipanga, madhabahu ilijengwaka na batate na batate yako, yale yanaweza kuyabadilisha ndani ya maisha yako.
Witches plan, witch doctors plan. They planned. The parents built altars. What can remove in your life is not nothing else than you building the altar and giving yourself as the living sacrifice.
Hakuna kitu kingine isipokuwa wewe kujenga madhabahu na kujitoa kwanza kama vile sadaka juu ya madhabahu hiyo. Haleluya.
Amen.
Kujenga madhabahu na kujitoa juu ya madhabahu hiyo kama vile sadaka kutetekezwa.
Building the altar and giving yourself as the living sacrifice, as the burnt sacrifice.
Ça veut dire wewe inakuwa tu ni kazi ya Mungu, wewe inakuwa tu ni Mungu, apare Mungu hakuna kitu.
That is to say, you become God, God, God.
Apare Mungu hakuna kitu kingine.
Without God, there is nothing else.
Donc kila yule atakutafuta akukute mu Mungu.
Whosoever is going to look for you will find you in God.
Kila ile batapanga juu yako baikute uko ndani ya Mungu.
Whatsoever they do upon you, they find you in God.
Wewe tu na Mungu kuwa sadaka ya kutetekezwa ya Mungu.
For you attached to God. Be the burnt sacrifice to God.
Na ile lisaidia
And that helped
kizazi ya Noe na Noe mwenyewe, Mungu abadilishe mipango alikuwa nao juu yao.
the descendant of Noah, the Lord, to change the plan that he had.
Ninaona jamaa ingine Gédéon, tutasoma Juge 6 verset 24 à 25.
I'm seeing another family, the family of Gideon. We're going to read Judges 6:24
Ni madhabahu utakaojenga, madhabahu utakaojenga
25. It is an altar that you're going to build
ndiyo itabomoa madhabahu mubaya inayojengwa ndani ya maisha yako.
that is going to remove the evil altars in your life.
Juge chapitre 6 24 à 25.
Judges 6:24.
Amen.
Gédéon bâtit Un autel à l'Éternel et lui donna pour nom l'Éternel paix. Il existe encore aujourd'hui à Ophra, qui appartenait à la famille d'Abiezer. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, prends le jeune taureau de ton père et un second taureau de 7 ans. Renverse l'autel de Baal qui est à ton père et abat les pieux sacrés qui est dessus. Tu bâtiras en cube et tu disposeras sur le haut de ces rochers un autel à l'Éternel ton Dieu. Tu prendras le second taureau et tu offriras un holocauste avec le bois de l'idole que tu auras abattu. Gédéon prit 10 hommes parmi ses serviteurs et fit ce que l'Éternel avait dit. Mais comme il craignait la maison de son père et les gens de la ville, il l'exécuta de nuit et non de jour. Lorsque les gens de la ville se furent levés de bon matin, voici, l'autel de Baal était renversé. Les pieux sacrés placés dessus étaient abattus. Et le second taureau était offert en holocauste sur l'autel qui avait été bâti. Ils se dirent l'un à l'autre, qui a fait cela? Et ils s'informèrent et firent des recherches. On leur dit, c'est Gédéon, fils de Joas, qui a fait cela. Alors les gens de la ville dirent à Joas, fais sortir ton fils et qu'il meure, car il a renversé l'autel de Baal et abattu le pieu sacré qui était dessus. Joas répondit à tous ceux qui se présentèrent à lui.
Haleluya, amen. Mama unaweza acha pale juu ya kuwahi wakati.
You can leave there to rush.
Hii ni habari ya Gédéon.
This is the story of Gideon.
Gédéon ni nani?
Who is Gideon?
Gédéon ni le plus petit ya famille ya Manassé.
He is the youngest of the family of Manasseh.
Na famille ya Manassé c'est le plus pauvre. Na famille ya Gédéon c'est le plus pauvre mu jamaa ya Manassé.
And the family of Gideon is the most poor in the tribe of Manasseh.
Oh, Gédéon alipata kibali akakutanana na Mungu.
But Gideon got the allowance, the favor of meeting God.
Na wakati Gédéon alikutanana na Mungu, Mungu anaita Gédéon vaillant héros.
When Gideon met God, the Lord called him the hero.
Gédéon anashtuka na ile appellation ya Mungu.
Gideon was astonished.
Na wakati Gédéon anashtuka na ile appellation ya Mungu, pourquoi?
When he got astonished,
Parce que Gédéon aliona identité yake, identité ya jamaa yake na identité yake ye mwenyewe.
why? Because he saw his identity, his family identity.
Anaambia, nous sommes les plus pauvres de Manassé.
And he said, we are the most poor of Manasseh.
Et moi je suis le plus petit.
And I'm the youngest.
Alléluia.
Amen.
Mais kwa ile yote ninafurahi kitu gani?
But in all that, I like one thing.
Kisha mazungumzo ya Gédéon na Mungu, Gédéon akaambia Mungu, kama napata kibali kwako,
After the conversation between Gideon and God, Gideon said, if I get a favor to you, wait,
nisubiri niende nikamate sadaka
let me go and pick the sacrifice so that I may give to you.
nikakutolee. La puissance de l'offrande.
The power of offertory.
Sadaka inaweza simamisha Mungu ndani ya maisha yako.
The offertory can make the Lord to stop in your life.
Haleluya.
Amen.
Sadaka inaweza simamisha Mungu mu maisha yako.
The offertory can stop God into your life.
Mahali tunaona mwanadamu anaambia Mungu nichunge niende leta sadaka, Mungu anachunga.
Gideon said, wait for me.
Hapana kunéglige sadaka.
Don't neglect the offertory.
Kitu gani ilikuwa ndani ya hiyo jamaa Manase
What was in the family of Manasseh
yenye ilibarendre les plus pauvres?
that made them the most poor?
Mazabau négatif ya baba yake na Gédéon.
It was the negative altar of the father to Gideon.
Haleluya. Unayo kuko bitu bingine tunakuwaka nabyo mu manyumba, bali tuachiaka me hatujue consequence yabyo.
There are other things we have in the family. They left to us, but we don't know the consequences.
Mauriti fulani bakakuachiaka kitu fulani, bakwambia aka usikatupake, ni katate ya tate yetu.
Some inheritance, something they gave us, they said, this one don't throw. It is for our grandfather.
Me wewe batu haujue ni nini.
And you don't know what is it.
Kuko batu balichunga buchawi munyumba yabo bila kujua kama biko wachunga buchawi,
There are those that kept witchcraft into their house without knowing.
na ni mazabau inatesa nyumba yabo mpaka leo.
And up to now, it is the altar that is disturbing their lives.
Haleluya. Nini najua mtumishi wa Mungu moya mwenye aliniambiaka,
Amen. I know a man of God that's told me,
papa, unaona ma complication yote kuko bitu mama yangu alikuwa kanabio.
That Father, you see these things. They are things that the mother had.
Mesali tafuta kufa, bakasema baniachie abio.
But when she was almost dying, they said I should inherit over.
Mie nikabikatala, bibi yangu akabipokea.
And I refused, but my wife took.
Na ndio naona biko amletea ma complication fulani fulani.
And it brings complication over and over.
Donc iko na ile bitu, hajue consequence ya ile bitu.
She has them. She doesn't know the consequences.
Haleluya.
Amen.
Kukosa kujua.
Lack of knowing.
Et mon peuple périt par manque de connaissance.
My nation is perished by lack of knowledge.
Nakumbuka kiana moya.
I know a certain youth.
Donc ye aliwaka kama babake anakuwa na arme
For him, he knew that the father had a gun in the house.
ndani ya mnyumbabo. Na bababo sauti akifanya makosa anatoshele arme, ana intimidate batoto. So wewe unatafuta kupiga masasi wewe.
And whensoever they do mistakes, therefore they get the gun and intimidate them.
Na bale watoto wote wanaogopaka ile arme.
And they used to fear.
Siku moja mtoto akasema acha nitafute basoda baende batwale arme ya papa, simu atatuua.
One day the child said, let me take the soldiers so that we may go and they take the father's gun because he can kill us one day.
Na yule mtoto akaenda kamata wasoda wakakui, sema Mungu nende ileta.
And he took soldiers and he went at home, he picked the gun.
Mtoto anafungula kabati ya babake anakamata arme. Kwenda leta arme chuma moya, donc iko sa arme ya babeli shaoza ipigake tena.
And he came with a gun that does not even work. It's an old one.
Asa njoi, njoi, njoi anatafuta tu wanayo.
That this is it, he wants to kill us with.
Basoda wanaangalia wanasema hapo. Mais hii ishakuwa jouet haipigake tena, hii ni kitu ya zamani haipige tena.
And the soldier said, this is old.
Mais inaogopeshaka jamaa yote.
But it was intimidating.
No, ni kitu baliriti.
It is something they inherited.
Inaonekana babake na balimwachia kile kitu, naye anakuwa kana na yani kipika.
Maybe the father also was given that thing.
Ni napiga risasi tatoka. Ora haipigake tena.
It does not even work.
Haleluya. Batu mingi mukanisa biko na bitu sana bile.
And there are many people in church that have such things.
Ama mu majamaa yetu tuko na bitu sana bile.
In our families, we have such things.
Batate baliachaka.
The grandparents left, but we are still keeping.
Me tunaendelea kuweka. Me hatujue tuko naweka nini.
But we don't know what we are keeping.
Baba yake na Gedeon alikuwa na ile madhabahu
The father of Gideon had an altar.
anaweka ndani ya nyumba yake, na inawezekana hakukuwa anaiweka kwa kutaka yake, naye alikuwa anaweka jini urithi balimwachia aweke.
It was placed in his life. And maybe he was not keeping by his willingly. He was just keeping because it was an inheritance he was given.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anakutana na Gedeon, Mungu anamwambia Gedeon, jenga madhabahu,
But when the Lord met Gideon, he said, Gideon, build the altar.
weka sadaka. Nguvu ya madhabahu ni sadaka.
The power of offertory is the altar.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu alituambia ni madhabahu ni mahali ya kukutanana na inakutanisha mtu na Mungu.
The altar is the place that makes the Lord.
Inaweza kuwa madhabahu ya Beteli kama tuko hapa.
The altar as this one of Bethel here.
Me nguvu ya madhabahu ya Beteli wakati unaweka sadaka yako juu ya madhabahu ya Beteli.
The power of this altar is when you put the sacrifice on it.
Kama huyaweka madhabahu, ile madhabahu haina nguvu maisha yako.
If you have not put, that altar has no power in your life.
Unajenga hotel, unajenga, mais aweke sadaka, haina effet, haina matukio fulani.
If you build an altar without giving a sacrifice, there is no an effect.
Il faut uweke sadaka.
You should put the sacrifice.
Haleluya.
Amen.
Gedeon anajenga madhabahu na anaweka sadaka.
Gideon built and placed the sacrifice.
Kitu ilipatia Gedeon nguvu ya kuenda kubomoa sasa ile madhabahu inapatikana ndani ya nyumba ya babake ni ile kwanza madhabahu yenye alijenga.
What gave Gideon the power of rebuking that altar in the father's house? It was the altar that he first built, the one that he built for God.
Ile kwanza madhabahu alimjengea Mungu. Hakuna kitu mwanadamu anaweza uweza kwa nguvu yake mwenyewe.
There is nothing a human being can do by himself.
Hakuna kitu unaweza kuweza kwa kutaka yako, kwa akili yako, kwa mawazo yako.
There is nothing you can do by your willingly, by your thoughts.
Yale yote utaweza ni Mungu ndiye atakuwezesha, na Mungu atakuwezesha wakati uko na uhusiano bora naye.
Whatsoever you're going to be able to do, it is the Lord who will be helping you. And the Lord will help you when you have a good communion with Him.
Haleluya.
Amen.
Wakati mko na relation ya mzuri we na Mungu, Mungu atakuwezesha ufanye kile unataka fanya.
When there is a good relationship between you and God, the Lord is going to show you to do what you want to do.
Na wakati Gedeon alienda,
And when Gideon went,
alibomoa madhabahu
he rebuked the altar
iliyopatikana ndani ya nyumba ya baba yake.
that was found in the house of his father.
Ni kusema Gedeon alimettre vie yake en danger.
First of all, Gideon put his life into danger.
Oe kuya ea meboro oyo lelo nazo signer yango.
What is going to come, let it come. But today, this thing, I'm going to put it upside down.
Soki kokufa na kufa.
If I'm going to die, let me die.
Meboro oyo lelo
This thing
haitabakia Ndani ya hii nyumba.
It's not going to remain.
Nini ilipatia Gedeon ile courage?
What gave Gideon the power?
Nini ilipatia Gedeon ile nguvu?
What gave Gideon the strength?
Ni ile madhabahu yenye Gedeon alijenga, yenye alijengea Mungu wa kweli, ndio ilimpatia nguvu aende kubomola madhabahu ya Mungu wa uongo anayepatikana ndani ya nyumba yao.
It is the altar that Gideon first built, that he built for the real God. It is the one that gave Gideon the power of rebuking the evil altar that was placed into their house.
Haleluya.
Amen.
Mebila ile haiwezekani.
Without that, it is impossible.
Kama hauna Mungu utenda bomola mazao ya shetani namna gani?
If you don't have God, how are you going to rebuke the devil's altar?
Hauna Mungu utenda shimama mbele ya shetani.
If you don't have God, how will you stand in front of the devil?
Ilibidi kwanza Gedeon ajenge kitu itabakutanisha yeye na Mungu,
Gideon was supposed to have something that's going to relate him to God.
na pale ndio alipata nguvu.
And there he got the power.
Na wakati wa ndugu yake ya familia ya Gedeon walikuya,
And when his relatives came,
response ya babake ilikuwa nini? Mama soma pa response ya babake na Gedeon ilikuwa nini?
the answer of Gideon's father was,
Nasoma 28 heures.
Lorsque les gens de la ville se firent levés de bon matin, voici l'autel de Baal était renversé. Le pied sacré cassé dessus était abattu, et le faisant taureau était offert en holocauste sur l'autel qui avait été bâti. Ils se dirent l'un à l'autre, qui a fait cela? Et ils s'informèrent et firent des recherches. On leur dit, c'est Gédéon, fils de Joas, qui a fait cela. Alors les gens de la ville dirent à Joas, fais sortir ton fils et qu'il meure, car il a renversé l'autel de Baal et abattu le pieu sacré qui était dessus. Joas répondit,
Mama unaweza malizia pale. Unaona kitu ilitokea après Gedeon kubomoa madhabahu iliyopatikana ndani ya nyumba ya baba yake.
you see what happened after Gideon rebuking the altar that was found into God, his God, his father.
Jamaa yote ikashimama.
The whole family stood.
Haleluya.
Amen.
Wakati unajiangaje kubomola madhabahu negatif inayopatikana ndani ya jamaa, kubali na vita ya jamaa.
When you engage yourself in rebuking the evil altar, accept the wars of the family.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati unakubali kushimama ubomoe madhabahu negatif ndani ya jamaa, kubali vita ya jamaa.
When you accept to rebuke the negative altars, you need also to accept the war of the family.
Hakuna yule atakuelewa, hakuna yule atakusikia, kila yule ataona kama unafanya mabaya.
No one is going to understand you. Everyone will think that you're doing evil.
Haleluya.
Amen.
Mi babake na Jonas na Gedeon alisema nini?
The father of Gideon said,
Kama Baale ni Mungu, ajifanye nini?
if Baal is God,
Ajitetee.
let him defend himself.
Me batu ya jamaa ni yabo ilikuwa nini?
But the people of the family wanted Gideon to be killed.
Gedeon bamuue. Haleluya.
Amen.
Nia ya jamaa ilikuwa Gedeon bamuue.
That was the will of the family.
Balozi abana huruma.
Witches, they don't have pity.
Haleluya. Madhabahu negatif haina huruma.
Negative altars has no mercy.
Habakuangalia tena pauvreté biko nao ndani ya jamaa.
They didn't see how poor they were.
Pauvreté bien aimé inaleta mateso.
Poverty brings suffering.
Ndio maana utakuta watu wengine ndani ya jamaa biko dominé na pauvreté, mais banatosheka na ile pauvreté.
You'll find some people in the family, they are being dominated over by poverty, but they are pleased.
Haleluya. Ni madhabahu ilishajengewa.
It is an altar that is already built.
Hakuna umoja anaweza waza namna gani tunaweza fanya juu tutoke ndani ya hii kitu.
No one is thinking of how can we do to rebuke this thing.
Na wewe mutashimama utafute kutosha ile kitu.
And when you stand,
Wenye vita yote na kwa juu yako.
the work comes on you.
Nous sommes les victorieux par celui qui nous a aimés.
We are victorious by the one who loved us.
Tusiogope vita, kwani vita tunapigana, ushindi inatoka kwa Mungu.
Let us not be afraid, because the war we are fighting, the victory comes from God.
Sio tunatafuta ushindi, ila ushindi inatoka kwa Mungu.
We are not looking for the victory. The victory comes from God.
Tunapigana ndani ya ushindi.
We are fighting into victory.
Ndio kwa maana mtoto wa Mungu, usiogope kubomoa madhabahu negative.
That is why, child of God, don't fear to rebuke the negative altar.
Usiogope kujenga madhabahu positive ndani ya maisha yako.
Don't fear to build a positive altar in your life.
Haleluya.
Amen.
Vita
The war
inakuwaka kubale
follows those
benye biko na mawazo ya mzuri.
that had good thoughts.
Shetani anapiganishaka bale benye biko mshimamo wa mzuri.
The devil fights against those who is the good way standing.
Shetani hapiganishaki baki.
The devil does not fight who is his.
Haleluya.
Jenga tu madhabahu za shetani.
Just build evil altars.
Au utaona siku moja unakuwa na vita na shetani.
You will never see a day that you're going to have a fight with the devil.
Meanza jenga madhabahu ya Mungu, vita inashimama.
But build the one of God. The war going to start.
Mikitwa mzuri, sisi ni washindaji.
But one thing I love, we are victorious.
Sisi ni washindaji.
We are victorious.
Mungu alitupatia ushindi.
We are given victory by God.
Gedeon akabomoa madhabahu ya Baali.
Gideon rebuked Baal's altar.
Na Gedeon akajenga madhabahu ya Mungu wa kweli.
And he built the altar of the real God.
Nia ya Gedeon ni nini?
What was the will of Gideon?
Kumaliza ile umaskini ndani ya jamaa yake.
Ending the poverty in his family.
Haleluya.
Amen.
Imaginez Bible kwa ikwa témoigner le plus pauvre de Manassé.
The family that is being called,
Biblia ikisema mtu ni maskini ni kusema alikuwa maskini.
the Bible is saying the most poor of Manasseh.
Me ile umaskini yote habakuiona.
Or the poverty they were not seeing.
Ile maskini yote habakuikala siku moja wanajiita tuikale tuongee kitu gani iko na jamaa. No.
They were not saying, let us sit and speak about what is happening.
Ni wakati kitu ilikuwa inawatesa wanakibomoa. Ndio walishimama. Ndio walishimama.
They stood.
Kuna taifa ingine
There is another nation in the Bible.
ndani ya Biblia banaitwa ba Rekabite.
They are called the Rechabites.
Rekabite.
The Rechabites.
Ba Rekabite nabo balikuwa ni jamaa ndani ya Biblia.
The Rechabites is also a family into the Bible.
Benye balikuwa na mazabau fulani.
They also had an altar.
Balikuwa na mazabau negatif.
They also had an evil altar.
Tafadhali ndani ya jamaa Manase Gedeon alishimama.
Better in the family of Manasseh, Gideon stood.
Me ndani ya ile jamaa
But in the Rechabites,
ya Barekabite nani alishimama ende bomoa madhabahu hakuna?
there was no one to rebuke the altar.
Shimama ndani ya jamaa yako, ndani ya mpango ya 14 jours hii, siku ya leo uweze kubomoa madhabahu yote negatif ndani ya maisha.
It stands in your family. Into these 14 days, today, let us pull upside down all evil altars.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamutuma
The Lord sent
Jeremia ndani ya hiyo jamaa aende kuwakamata awalete ndani ya nyumba ya Mungu.
Jeremiah into that family to bring them into the house of the Lord.
Pale tuko mu Jeremie chapitre 8.
We are in Jeremiah chapter 8.
No, Jeremie 35 1 à 10.
We are in Jeremiah 35, 1 to 10.
Aende akamate ile jamaa
To go and pick their family
awalete ndani ya nyumba ya Mungu.
and to bring them in the house of God.
Awatie kati ya machumba fulani ndani ya nyumba ya Mungu.
To put them in some rooms into the house of God and to give them the wine.
Na wape mvinyo wakunwe. Haleluya.
Amen.
Me wakati Jeremia alienda, analeta wale watu, anawaingiza ndani ya nyumba na kuwaweka ndani ya chumba fulani
But when Jeremiah went, bringing them into the house of God and place them in a certain room
kusudi wakunywe mvinyo. Akasema nini?
for them to drink wine,
Shie baba yetu alisemaka twezi kunwa.
they said, our father said we can't drink the wine.
Haleluya. Acha tusome ile fasi.
Amen. Let us read that verse.
Jeremie
Jeremiah
35.
35.
Haleluya.
Amen.
Uone kama kuna vitu tunariti na vinatutesa na tunaambatana navyo bila kujua.
There are things that we inherit and they are making us suffering.
Binakuwa sana ni vitu ya lazima.
And they are like important thing.
Mama soma Jeremie 35.
Jeremiah 35,
Anza tu verset 2.
second verse.
Va à la maison des Récabites et parle-leur. Tu les conduiras à la maison de l'Éternel dans une des chambres et tu leur offriras du pain à boire. J'ai pris Jaazania, fils de Jérémie, fils de Habazinia, ses frères, tous ses fils et toute la maison des Récabites. Et je les conduisis à la maison de l'Éternel, dans la chambre des fils de Hanan, fils de Guidalia, l'homme de Dieu, et de la chambre des chefs, au-dessus de la chambre de Maaséja, fils de Shallum, garde des seuils. Je mis devant le fils de la maison de Récabites des coupes pleines de pain, des coupes pleines de vin et des calices. Et je leur buvais du vin. Mais ils répondirent, nous ne mourrons pas de faim, car Jonadab, fils de Récab, notre père, nous a donné cet ordre. Vous ne mourrez jamais de faim, ni vous, ni vos fils. Et vous ne bâtirez point de maisons, vous ne sèmerez aucune semence, vous ne planterez point de vignes et vous n'en Point. Mais vous habiterez ici les tentes de votre vie, afin que vous viviez longtemps dans le pays où vous êtes étrangers.
Amen, amen. Afin que vous vivez longtemps dans le pays que vous êtes étranger.
For you to live long into the country that you are a stranger.
Mazabau ya batu kukua tu ba étranger.
The altar of just being strangers.
Haleluya.
Amen.
Mazabau ya batu basipandake.
The altar of people that will never sow.
Mazabau ya batu basijengake. Mazabau ya batu basilimake.
People that will never build.
Mazabau ya batu basikunwake muvinyo.
People that will never drink wine.
J'aime beaucoup mon docteur anasemaka kama haukunywe muvinyo hawezi ingia mbingu.
I love the doctor who says, if you don't drink wine, you can't go in heaven.
Haleluya.
Amen.
Kama haukunywe muvinyo hawezi ingia mbingu.
If you don't drink wine, you are not going to heaven.
Kama haukunywe pombe hautaingia mbingu.
If you don't drink wine, you are not going to heaven.
Haleluya. Haleluya. Ça veut dire kama haulewe Saint-Esprit hautaingia mbingu.
Amen. That is to say, if you are not drunk of the Holy Spirit, you are not going to enter heaven.
Tunaelewana? Msee anasema pastor alisema tukue na kunywa pombe.
Are we together? Don't say that pastor said we should start drinking alcohol.
Kama haulewe Saint-Esprit hautaingia mbingu.
No, if you are not drunk of the Holy Spirit, you won't go to heaven.
Oh, unaona bandugu, Mungu anatuma nabii
The Lord sent a prophet to go and pick them, bring them, and place them in the house of God.
aende abakamate, anabaleta, anabaweka ndani ya nyumba. Nyumba ni nini?
What is the house?
Nyumba ni kanisa.
The house is a church.
Yesu anasema Mathayo, nyumba ya Baba ni mahali pa maombi.
Jesus saying in Matthew, the house of God is a house of prayers.
Nyumba ya Bwana ni mahali ya maombi. Shetani akabacha baingie.
The devil let them enter.
Shetani akabacha baingie hata timu chumba fulani.
The Lord even left them to occupy a room.
Nyumba ya Mungu iko na machumba mingi.
The house of God has many rooms.
Ndio ile tunaita maentité.
Those are what we call entities.
Haleluya. Na banajikuta mu maentité fulani.
Amen. They found themselves in different entities.
Mekusudi bapokee Roho Mtakatifu.
But for them to receive the Holy Spirit that we don't want.
Shie hivi ya Roho Mtakatifu hatubipendi. Haleluya.
Amen.
To shetani anakuachia hatua fulani na anakufunga mwa hatua fulani.
The devil is letting you to make a step, but he's holding another step.
Shetani anakuachia uombe.
He's leaving you to pray.
Shetani anakuachia uimbe.
He's leaving you to sing.
Shetani anakuachia kila kitu.
He is letting you do everything.
Me anakufunga kutoa.
But he holds you in offering.
Jua anayua kutoa ndio itakufanya uwe mtajiri.
Because he knows offering is the one that's going to make you rich.
Bien-aimé, hakuna kitu inaweza fanya mtu kuwa mtajiri ndani ya dunia isipokuwa kutoa.
Beloved, there is nothing that can make someone to be rich if it is not the offering.
Kama hauyayua kutoa, yua kama ungali unafunga utajiri wako.
If you don't know how to offer, that is not, you are still holding your wealth.
Ndio nakuta shetani anacha batu ba mingi biko saba rekabite ndani ya Biblia,
There you find the devil living people like Rechabites.
biko ndani ya kanisa na biko na juhudi mukanisa, me kuna kadomene fulani Mungu shetani anawafunga.
They are in church. They are having work in her church. But there is a certain domain that the devil is holding.
Kuna kamazabau fulani
There is a certain altar
shetani anajenga mu maisha yako kenye kanaleta mateso.
that the devil is building that is bringing suffering.
Bien, angalia mu maisha yako madhabahu gani inaleta mateso mu maisha yako.
See your life. Which altar is bringing suffering?
Hawa ndugu wa Rekabiti wanasema baba yetu alitukatazaka,
This Rechabites said that our father told us we can't harvest,
hatuwezi lima, hatuwezi panda.
we can't plant.
Angalia ile madhabahu.
Listen to that altar.
Kama haupande utavuna namna gani?
If you don't sow, how will you harvest?
Na kama ulime utapanda namna gani?
And if you don't harvest, how will you plant?
Kusudi muishi ndani ya nchi ya kigeni na hatuwezi kujenga.
For you to live in that strange country, you can't build.
Donc boy maisha yabo ni kuishi tu ndani ya balikuwa na vie nomade.
That is to say, their life, it is to live as strangers.
Leo tukiangalia vie nomade tunakamata sawa vie ya bapigme.
They are living like pygmies.
Na unaona mtu anafurahika na vie ya vile.
And you see, some people were pleased by that life.
Baba yetu alisemaka.
Our father said,
Haimuletea hata huzuni.
it does not even give them pity.
Haimuletea hata gift. Napata neema napatikana ndani ya nyumba. Nifanye kile bananiambia ndani ya nyumba ya Mungu.
It does not give them even a question of saying, let me do what they are telling me to do into the house of God.
Anapinga yale Roho Mtakatifu anasema ndani ya nyumba ya Mungu. Anapinga ile yenye Roho Mtakatifu anamwambia fanya.
They are against it. That is the Holy Spirit that is telling them there are such kind of people.
Kuna watu kama na wale. Ile ni madhabahu, ndugu mpendwa.
It is an altar.
Usikia tu roho yako saa yote uko unapinga pinga tu bitu.
When you feel in your heart you are always against something.
Kila mipango ya kanisa, kila yote kanisa unapinga pinga tu.
Every plan of the church, whatsoever the church is planning, you are against.
Si hatufanyake hivi.
We can't do this.
Si hapana hivi.
We can't want this.
Frère, ni madhabahu.
Brother, it's an altar.
Toa ile madhabahu ndani ya maisha yako.
Remove that altar in your life.
Mimi naweza kupanda nini? Mimi sina kitu.
What can I plant? I don't have anything.
Mwenye anasema ana, Biblia inasema nini?
The Bible says the one who doesn't have should be taken from what he has.
Ba munyang'anya na kile kenye konakyo. Toka ndani ya ile madhabahu.
Come out of that altar.
Bomoa ile madhabahu ndani ya maisha yako.
Rebuke it into your life.
Kila yule Mungu aliita ndani ya nyumba yake, alimuita na kitu.
Whosoever the Lord called in his house, they are called with something.
Kuna kitu uko nacho juu ya kuendelesha ufalme wa mbingu.
There is something you have for making the house of God.
Ufalme wa mbingu tutaendelesha, hatutaiendelesha huko mbingu,
The kingdom of God gonna expand, not in heaven.
tutaiendelesha hapa kudunia.
It's gonna expand here.
Haleluya.
Amen.
Hao ndugu wakakataa.
These brothers refused that our father said,
Wasema baba yao alisemaka. Na bakabakia mu position ile baba yao alisemaka.
and they remained in the order of the father gave.
Donc quelque soit kukuwa ndani ya nyumba ya Mungu yenye balibaleta, bakabakia mu position ya ile baba yabo.
Though you're in the house of God, though they were in the house of the Lord, but they remained with the position of the Father gave them.
Leo uko na shimama, ubomole ile position négative inakuwa kama maisha yako.
Today, you are going to stand and rebuke the negative position that is in your life.
Avancez bien-aimé, avancez, uende fikia baraka yako.
Go forward. Go forward and reach your blessing.
Toka mahali kwenye uko, achana na ile madhabahu na ujenge madhabahu mpya itakao kuletea baraka.
Leave where you are being held. Leave that altar and build a new altar that is going to bring blessing unto you.
Madhabahu ziko mingi.
There are a lot of altars.
Unaona hapa madhabahu yao ilikuwa habawezi kujenga.
Their altar was they couldn't build.
Bweni kujenga tu mahema, tu manyumba tu tumoya hivi.
They were only making tents.
Mekuishi munyumba mzuri hapana.
But living in a good house, impossible.
Munyumba mzuri habezi ishi munyumba mzuri.
They couldn't live in a good house.
Habezi kuwa na nchi yao, asipake iko mwananchi fulani hapana.
They couldn't own a country. They were just strangers.
Ile ni madhabahu ya kubomoa.
That is an altar to rebuke.
Haleluya.
Amen.
Saa hii ba refugee tuko na nationalité gani? Hatuko ni ba Congolais, hatuko si tuko ba rekabite tu bakwenye tu.
Now you are Rechabites here in Uganda.
Hatuna nationalité.
You Congolese, you are refugees, Rechabites.
Haleluya. Tuko na identité gani saa hii?
Which identity do we have?
Shie gisi tuko pale.
As you are there, a refugee.
Bandugu.
Banangi.
Nchi yetu na Kongo hawezi enda.
In Congo, you can't go.
Donc nchi yetu ni OPM.
Our country is OPM, the Office of the Prime Minister.
Bien aimé, ile ni vitu ya kubomoa.
That is thing to rebuke.
Ile ni madhabahu ya kubomoa.
Those are altar to rebuke.
Haiko kitu ya kufurahika nayo.
It is not something to be pleased of.
Shie tulishapata ID.
That I have an ID.
Shi tushawa ba refugee Uganda.
For me, I'm a refugee.
Bomoa ile kitu mu maisha yako ni madhabahu.
Rebuke it in your life. It is an altar.
Haleluya.
Amen.
Basi shimama maana unapatikana.
Raise up where you are.
Sio utaomba namna gani?
I don't know how you're going to pray.
Sio mahoteli negative gani uko nazo mu maisha yako?
I don't know the kind of negative prayers you have in your life.
Inawezekana uko na mahoteli negative
Maybe you have negative altars
ndani ya jamaa yako.
into your family.
Kusema ndani ya jamaa yako watu hawaolewake.
In your family, people are not getting married.
Anaweza olewa akishazala tu batoto 4 5 anarudia kwenye.
They can get married, but when they get 4, 5 children, they go back at the house.
Ukiangalia historia ya jamaa yako utakuta badada yote banaolewaka mwisho na mwisho banarudia.
When you see the story of the family, all sisters, they get married, but at the end, they come back.
Ukiangalia bakakako bote ukibaangalia bote biko na statimo, hakuna mwanaweza saidia mwingine.
All your brothers, they have one status. No one can help another.
Jamaa yako yote biko wapi?
Where is all the family?
Ukiangalia jamaa yako unatafuta bote yote batafutia fasi moja.
When you look for your family, you're going to see them in, they are all in Kabare.
Biko Kabare, biko Kabalo,
They are there in Mucharo there.
biko Jinja, bote biko fasi.
They are in Jinja. They are in Karamojong.
Hakuna mwenye anatokaka.
No one is living.
Na ule mwanatafa hatua ya kutoka,
And the one who want to make a step of living,
fait ile madhabahu ya jamaa itamurudisha.
the altar of the family is pulling them backward.
Anaweza enda, me hata baki.
They can go, but they won't remain.
Juu ya nini?
Why?
Angali chini ya utawala wa ile madhabahu.
They are still under the domination of the altar.
Me akielewa kwamba mbele ya kuenda, acha nipomole kwanza madhabahu na nijenge madhabahu ingine, ataenda na ataanza itisha bengine banamfuata.
But if they understand before going, let them rebuke the altar and build another one. They will go forward and they will call others.
Haleluya. Ile madhabahu anajenga itamsukuma aendelee na bebe bengine.
Amen. The altar they are building, it will make him to go on with others.
Me kama uyabomole ile madhabahu, ile madhabahu itakudeklare kureklame urudie.
But if you don't rebuke, that altar going to claim you to come back.
Haleluya. Sisi mnaweza tumia nyimbo uwezo gani wa kushindana na Mungu?